Mwili wa mwanaume mmoja ambaye bado haujafahamika jina lake umekutwa ndani ya gari aina ya Range Rover eneo la Magomeni Mapipa wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Gari hilo lililokuwa limeegeshwa Magomeni halina namba ya usajili wa Tanzania. Eneo lililokuwa gari hilo ni maarufu kwa uuzaji wa magari aina mbalimbali ambayo huegeshwa kwa ajili ya kutafuta wateja. Gachi TV Online imefika katika eneo hilo la tukio na kukuta wananchi wamejazana wakisubiri polisi kufika. Baada ya kufika askari polisi wamefanya jitihada za kufungua milango ya gari hilo, kitendo kilichochukua zaidi ya nusu saa hadi kufanikiwa kufungua. Kabla na baada ya kufungua milango ya gari hilo, askari polisi na wataalamu wa afya waliokuwa hapo walilazimika kupuliza dawa za kupunguza harufu iliyokuwa ikitoka katika gari hilo. Baada ya kufanikiwa kufungua milango, mwili wa mwanaume huyo ulikuwa eneo la buti ukiwa kifua wazi, huku simu yake janja ikiwa katika miguu yake. Kwa namna polisi walivyofungua mlango na buti, mwili wa mwanaume huyo ulionekana kama umelala kwa staili ya kujikunja huku ukiwa umevimba. Baadhi ya mashuhuda waliozungumza na Gachi TV wamesema gari hilo lina siku tatu tangu kuegeshwa kwake katika eneo hilo, na walivyoliona hawakulitilia shaka kwa sababu ni eneo linalouzwa magari. Asubuhi kulikuwa shwari, hakukuwa na harufu yoyote, lakini kuanzia mchana hadi jioni nilivyokuwa na beti, nilisikia harufu kali, nikajiuliza kuna nini, au paka mmoja kafa, maana kuna paka wengi sana hapa. Hatukujua kama ndani ya gari kuna mtu, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda, tukaanza kutafuta huyo paka. Kilichotushtua ni nzi wengi kuwepo katika gari, ndipo tulipohisi kuwa pengine ndani ya gari hili kuna mwili, anasema Hamisi Hamadi anayeishi Magomeni. Masudi Ali alisema na Gachi TV kuwa gari hilo lipo tangu siku ya mechi ya Yanga na CBE, ambapo ikumbukwe ilikuwa ni tarehe 21 ya Septemba mwaka 2024. Wakati napita usiku sikusikia harufu, lakini kuanzia jioni hali ilibadilika, jambo lililozua hofu kwa wapita njia. Polisi pamoja na wataalamu wa afya wameshauchukua mwili kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hussein Manoge, Gachi TV Online, Dar es Salaam.